Habari za muda na wakati kama huu hapa, I hope utakuwa poa kabisa, unaendelea na michongo na mitikasi yako ya hapa na pale. Karibu sana sana, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube. Asante kwa sababu umechagua kuwa sehemu ya kuifahamu mengi mazuri kupitia Clouds Media kwenye YouTube. So leo ni siku ya 14 tangu tulipoanza mwezi wa kwanza na mwaka huu 2021. Ni wasaa mwingine tena wa kukupa yale ambayo unastahili kuyapata. Tunavuta pumzi kidogo, nitakaporudi itakuwa ni Home Sweet Home Tanzania na tutaanzia pale Tanga. Nataka kufahamu kuna nini Tanga, usiende kokote. Baki hapo hapo. Tumerudi tena kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube kama nilivyokuambia kabisa kabisa kwamba tutakaporudi tutaanzia Tanga. Na sasa Tanga bwana, jeshi la polisi mkoani humo linamshikilia mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Simon Pasian Tarimo mwenye umri wa miaka 37 ambaye ni dereva na ni mkazi wa Kimara jijini Dar es Salaam. Wakati anatoa ripoti hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Blasius Chatanda alisema mtuhumiwa ni dereva wa kampuni moja yenye magari ya kusafirisha maiti na alikuwa anatoka wilaya ya Same Kilimanjaro kwenye mazishi. Wakati anarudi ndipo gari hilo lilikamatwa kwenye kizuizi cha polisi kilichopo barabara kuu ya Segera Chalinze, katika kijiji cha Manga, kata ya Mkata, wilaya ya Handeni. Na hapo polisi walianza kufanya ukaguzi ndani ya gari na walipofunua kwenye jokofu la kuhifadhia maiti ndipo wakakutana na wakakuta kuna mifuko 6 yenye jumla ya mabunda 1685 ya milungi ambayo ni sawa na kilo 133. Guys, eh? Asa twende tukamsikilize Kamanda Chatanda wakati anatolea ufafanuzi swala hilo mbele ya waandishi wa habari. Huyu hapa kamanda.
Kwenye gari ndogo yenye namba za usajili T 569 DSZ aina ya Volvo, gari ambayo inatumika kusafirisha miili ya marehemu. Gari hii ni mali ya kampuni ya Nuru Funeral Services ambayo iko jijini Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyu awali alikuwa amebeba mwili wa marehemu kutoka Dar es Salaam kupeleka Makanya kule Usangi wilayani Same. Baada ya kumaliza kupeleka mwili wa marehemu, sasa akabadilisha, amepeleka mwili wa marehemu akabadilisha bangi, akabadilisha mirungi, akiamini kwamba kwa kuwa ni gari inayobeba maiti isingelikuwa rahisi askari kuishtukia barabarani na kuipekua.
I say, wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hili nalo jamani ni jipya sana sana ambalo kiukweli sitaki kuwa msemaji sana. As long as kamanda kashatuambia nini ambacho kinafuata, hatua zinazoendelea, lakini kiukweli baada ya kutoka Tanga tuelekee kwenye jiji la Mwanza kwenye wilaya ya Misungwi katika kijiji cha Sanjo ambapo tunaambiwa kuna tukio na mwanamke aliyetambulika kwa jina la Flora Ndabigaye mwenye miaka 27 amekutwa amefariki dunia nje kwenye eneo ambalo sio mbali na sehemu anayoishi yeye. Baada ya jeshi la polisi kuchukua mwili wake na kuupeleka hospitali ya wilaya ya Misungwi kwa ajili ya uchunguzi zaidi, ndipo daktari wa hospitali hiyo Dr. Emmanuel Samuel alisema mwili wa mwanamke huyo ulikutwa ukiwa na mbegu za kiume kwenye sehemu za siri. Pia alikuwa na alama shingoni inaonyesha alibanwa na kukosa hewa, kwa hivyo ni uthibitisho kwamba alibakwa. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jumanne Muliro amesema tayari wanafuatilia swala hilo na mpaka sasa wanawashikilia watu wawili, mmoja anaitwa Musa Enoch mwenye miaka 23 na mwingine ni Abias Juma mwenye miaka 22. Mtendaji wa kijiji cha Sanjo Yohana Pasco aliliambia jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hiyo walifanya uchunguzi wa haraka na walianza kufuatilia nyayo, ndipo wakagundua nyayo zilitoka kwenye eneo hilo mpaka kwenye nyumba ya jirani ambayo vijana hao wanaishi, na baada ya kuwavua nguo ndipo akagundua Musa alikuwa bado ana uchafu wa mbegu za kiume kwenye nguo zake. Guys, hii sio story nzuri sana, ni story ambayo inatoa utu, inatoa ubinadamu kwa starehe ambayo labda kwanza starehe ni starehe ambayo ni ya kulazimisha, starehe ambayo imesababisha mpaka mmeenda kupoteza uhai wa mtu. Unakosa la kujibu mbele ya sheria, unakosa la kujibu mbele ya Mungu. Let's be humble. Tupendane, tuheshimiane. Ukiona umestruggle sana, hali yako haieleweki, there is a lot of women. Wapo wanawake kibao ambao unaweza ukawatafuta na ukawapata pia.
So guys, ubinadamu kwanza, mambo mengine hebu tujitahidi kucontrol feelings zetu ambazo sio nzuri. So hiyo ilikuwa ni story kutoka Mwanza ambayo imenikamilishia hivyo kwenye News Basement. Let's us break to break kidogo, tutakaporudi itakuwa ni kwa majirani zetu +254 Nairobi, Kenya. Tumerudi tena kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube. Tulienda Tanga, tumetoka Tanga, tumeenda Mwanza. Baada ya Mwanza sasa hivi ni Kenya, ambapo kwenye shule ya Kisii kuna tukio la mwanafunzi mmoja ambaye jina lake halijawekwa hadharani, amewashambulia kwa kuwachoma visu walimu wake wawili. Mwanafunzi huyo alikuwa amechelewa kuingia darasani, ndipo kisa hicho kilipoanzia, kwani mwalimu wake anaitwa Edwin Makoya alimkemea kwa kumtaka apige magoti. Mwalimu hakujua kumbe mwanafunzi alikuwa na kisu ambacho alikificha kwenye socks, na mzozo ulipoanza ndio alikitoa na kumchoma mwalimu. Mwalimu mwingine alipotaka kuingilia naye alichomwa kisu. So walimu wote wakawa wamejeruhiwa. Mpaka sasa walimu wote wamelazwa kwenye hospitali ya Ram na mwanafunzi amekamatwa, anashikiliwa na jeshi la polisi na wanamshikilia kwa sababu alifanya hivyo kwa makusudi. Unajua kuna vitu ukikaa ukivitathmini unajaribu kuwaza ni nini ambacho kinawavuruga hawa wanafunzi, kwamba sijui alikuwa ameapia kwamba nikifika yani nimenuia, yani mwalimu akinizingua ni naye tu, au labda kuna tatizo, kuna hii misongo ya mawazo, kuna vitu ambavyo vingi mimi naona huwa vinachangia kwenye haya mambo. Lakini pia nadhani malezi, lakini huwezi kwenda zaidi kwenye hayo malezi. Watoto wa sasa hivi kila mtu anaamua tu kujinini na nini, lakini kikubwa ni wazazi. Kama wazazi tuangalie vijana wetu, walimu pia tuangalie labda lugha za kutumia kuongea na hawa wanafunzi, kwa sababu watoto wa sasa hivi wanaishi maisha kutokana na ulimwengu wa sasa hivi. So guys, hiyo ilikuwa ni story kutoka nchini Kenya. Tuna break kidogo, tutakaporejea itakuwa ni upande wa michezo. Ilikuwa ni upande wa habari kutoka Tanzania, tumemaliza tukaenda Kenya. Sasa hivi karibu sana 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 kwenye upande wa michezo, ambapo bwana we, jana visiwa vilitikisika pale Zanzibar. Jana visiwani Zanzibar kulikuwa na fainali ya Mapinduzi Cup ambapo Yanga wameibuka mabingwa kwa ushindi wa penalty. Sasa tunaye Antonio NUGAZ, mzee wa Islam, ambaye aliongea na wanahabari baada ya mchezo huyo hapa kwenye News Basement. Antonio NUGAZ.
Natokea mwanzo nilisema kwa Simba hii hawatufungi. Ni watu wanunukuu vizuri, sisemi kwa bahati mbaya. Huku hakuna makando kando, huku hakuna makando kando. Tucheze mpira, watu wapoteze, washinde kwa uwezo. Na tunashukuru timu yetu imedeliver kile kilicho bora, na shukrani sana kwa kila ambaye ameweza, na tuyashukuru sana Mapinduzi adhimu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa namna ambavyo mashindano hayo yameweza kuwa makubwa. Kwa hiyo mapinduzi yatabakia kuwa daima, na asanteni sana.
Jana ilikuwa hatari sana bwana, baada ya mashabiki wa Simba, nilimwona ndugu yangu Ommy Dimpoz alikuwa yani, unaona unaambiwa sali sala yako ya mwisho. Sasa Ommy jana alikuwa ametengeneza mudi fulani hivi, anasubia sema penalty bwana, penalty bwana, unajua zile. Lakini niona pia Madii pale anamtania, nilimwona Mwana FA walikuwa pamoja pale, lakini mwisho wa siku mashabiki wa Yanga wakashangilia sana sana sana. Sasa dabi jana ilikuwa visiwani Zanzibar, na mwisho wa siku Jangwani kama Jangwani wameibuka wakiwa ni washindi. Mwisho wa siku tunafurahia kwamba michezo ya nyumbani Tanzania inazidi kuwa michezo fulani huru ya upendo na furaha, na as long as imekuwa ni zamu yao na wamepata hilo kombe la Mapinduzi. Huo utani unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii hatari sana. Ilikuwa ni hivyo kwenye News Basement ya leo. Mimi naitwa Ziza. Shout out kwako ambao umechukua muda wako kuangalia News Basement. Lakini vile vile a man behind camera always, anaitwa Haugens Kisanga. Vile vile Raisa Mtito ambaye ndo producer ambaye amehakikisha hizo script zinakufikia na mimi nazileta kwako kupitia News Basement. Mimi naitwa Ziza, on Instagram ni Ziza Mona. Make sure kwamba unaenda pale kwenye link kwenye bio yangu unanipigia kura tafadhali kwenye awards ambazo nagombania huko.